Vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000.
Wewe unanichukulia poa eh?
Sasa pwani sasa.
Unaona mimi mchumba eh? Hey, watu tumevurugwa baba.
Wewe mwanaume au?
Naomba changu.
Sasa unataka nini? Hela yako hela nishakupa, sitaki masuala mengine.
Shilingi 5,000.
Mrejeana bega.
Shilingi tulikubaliana 5,000 baba.
Kwani kubaliana au hazi yako kubaliana wewe?
Ah, ulikuwa una nataka changu ni baba.
Wewe hazi yako shida yako. Nisikize. Usinisope. Mimi shida yako nikutumie, nimekutumia shida yako.
Baba.
Unataka mengine utatafuta.
Baba ongeza hela sio 5,000.
Mambo mimi sina. Ujinga huo sina.
Tulikubaliana 30,000 ujue.
Sio shilingi. Yaani mtu kaja kwa shilingi 30,000. Hivi una haki ya kutoka 30,000 wewe?
Wewe unanichukulia poa naona.
We.
Oya.
Oya, sikia baby.
Niambie hicho. Hebu niache kwanza. Niache
Muongezee hela.
Naomba changu baba.
ngoja basi kwanza.
Hebu mpe basi pesa yake.
Kwani pesa ya nini shampa lake si mbona
Kelele za nini?
Aisee nitakutia aibu.
nishika huyu vipi kwani?
Ah, basi tianeni aibu, mkimaliza mtaniambia.
Nitakutia aibu.
Hebu sogea basi.
Nipe changu, nipe changu ase.
Hela yako si nishakupa, kwani tika nini?
Ase nitakuvuruga.
Hebu niachie basi.
Ah, leta mkwanja, leta mkwanja hapa.
Hela yako nishakupa, sina mimi siwezi kukupa hela tena nitaja hiyo. Hela. Sikiza bwana, hebu niachie. Hela yako nitakupa.
We.
Hela yako nitakupa basi.
Utanipa?
Nitakupa baadaye hela yako.
Si unanijua vizuri eh?
Nitakupa hela yako.
Nakuja kutia aibu pale.
Sawa, hela yako nitakupa. Haya.
Oya, mwambie mshikaji wako huyu. Sijui bwana wako mnaenda leo mwambie.
Sawa, ache.
Mi chizi.
Acha hela yako nitakupa.
Jamani, Zita mimi hapa si hapa tunaga wanaume
Sawa, wewe na uchizi wako chini.
Ah, nendeni bwana kona, nataka hela yangu
kifupi.
Hela ya nini?
jinga. Waone kwanza.
Vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000, vituko na vitimbi vya watoto 2000.
Karibu.
Asante.
Safi.
Ni bwana, leo nimekuja kwako. Ndio leo nje na wewe. Yeah, yaani nilikuwa naitamani sana hii siku. Kabisa serious.
Ah, karibu kae. Karibu kae.
Nikae. Si nikae tukae.
Nyumbani. Karibu ukae na mimi sina kaa.
Njoo tukae. Mimi napenda siku yote.
Niambie. Usema tatizo lako sijalipenda.
Nini shida tena?
Kukopa kwa kukopa watoto watu mimi sipendi.
Basi njoo, au yaishe. Nisikize mimi.
Mimi sipendi bwana.
Nisikize mimi baby basi au yaishe chana. Ule mtu mimi sura yake nitamalizia. Kwanza hakuwa mtu wangu, yaani ilitokea tu kama bahati mbaya. Ila mimi kabisa kutoka moyoni. Nikwambie nakupenda wewe.
Ah, nashukuru.
Na mimi pia nashukuru pia. Kwanza kwa kunikubalia tu leo kuja kwako. Kwangu mimi ni silaha.
Baby, sikia nikwambie.
Niambie.
Mimi leo hela rejesho sina.
Kwa hiyo unafanya
Sasa sijui unanisaidia vipi.
leo tu.
Sio leo tu na kuendelea.
Sikiliza, kwani kule imebakia shilingi ngapi?
Baki kama rejesho moja hivi.
Sawa, wewe sikiliza sasa. Kwa mimi kama mimi kwa sababu wewe mtu wangu na kweli umekubali kuwa na mimi. Ila upo na mimi kweli serious? Mrejesho wote nakufutia.
Asante, nashukuru, lakini hapo hapo nina jambo langu.
Kweli? Kwani kweli?
Hapo pia nina jambo langu.
Nini tena mtu nini shida?
Sikia nikwambie. Unajua mwezi ujao tu birthday yangu.
Tarehe ngapi?
Ni mwezi ujao? No, ni wiki ijayo.
Mwezi ujao. Mwezi ujao wiki ijayo.
Wiki ijayo Jumamosi.
Birthday yako. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Kwa nilikuwa nahitaji tena unipe mkopo kama 300,000.
Ushaanza baby. Ushaanza mambo yako. Hicho tu ushaanza.
Mbona usinifanyie hivyo?
Kwa hiyo unataka tena hela tena nyingine?
Ndio.
Serious?
Ndio.
Umepata. Yeah. Ila sasa mimi kichwa changu kitu kimoja tu. Sio tena maana upo na huyu upo na huyu. Nimekaa kwako na nimeamua kuacha, sitaki mtu yoyote, natulia na wewe. Kama hela mkopo sijui 300,000 mimi sasa hiyo na hiyo nakupa nje ya mkopo.
Na utaacha masuala yako ya wanawake.
Yaani hiyo nakupa wewe kama wewe.
Na utaacha masuala yako ya wanawake.
Mimi sina wanawake, mimi labda wewe. Serious, mimi sina mtu yoyote zaidi yako wewe. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi hiyo 300,000 sijui tena nitakupa. Na basi ndio unaifanyaje?
Asante.
Yeah, baby.
Niambie sasa.
Kama hivyo kwambia. Mimi na enjoy tu na wewe.
Lakini mimi nataka uache masuala yako ya wanawake, mimi sipendi.
Ah ah, mimi sikiliza, hii imekuwa emergency tu, mambo ya wanawake sina.
Kweli.
Serious. Yaani wanawake mimi sina kabisa, mimi mtu wangu ni wewe tu.
Asante.
Sawa. Okay baby. Yaani leo na enjoy na wewe, siondoki nyumbani mpaka kesho na kesho kutwa. Serious, kweli tena.
Oh, utakuwa una kichaa.
Sasa niende wapi wakati nipo na wewe kama hivi? Niende wapi tena?
Ah, na wenzangu wakitaka kuingia huko ndani.
Naenda wapi? Wenzako gani tena hapa?
Ndugu zangu.
Ah, achana nao, wao watajua wanafanyaje huko. Kwanza wakati mimi si nipo naye. Sasa je? Kabisa. Kiss baby.
Vituko na vitimbi vya watoto 2000. Vituko na vitimbi vya watoto.
Toka sasa hapo. Rudishia mlango huo. Haya, uage hapo baba zako mkubwa. Haraka haraka twende.
Baba zangu kwa elimu.
Unaenda?
Ndo naenda mjini kwa elimu.
Ah, ndo katika ile kazi zako unaenda kufanya kazi.
Ndiyo.
Ah, sisi tunakutakia heri na baraka, ukafanye kazi na utukumbuke.
Sawa.
Usio tena unaenda mjini tena huko unaenda unadanganyika danganyika na sisi wazee wako tena unatusahau moja kwa moja inakuwa sio vizuri.
Ndiyo.
Sawa kijana yangu.
Sawa, mpaka mwakani.
Haya, safari njema.
Haya, safari njema.
Sawa.
Wazee wenzangu we.
Eh.
Ngoja nimtoe kidogo huyu mtoto.
Haya, tunashukuru bwana.
Sawa.
Tunashukuru. Sawa, haina shida.
Bwana Kitetele, mimi najua tuko pamoja sana ndugu zangu.
Eh. Haya, haina shida. Sisi tupo.
Kwa maana ngoja nimtoe mtoto kidogo naye akatafute riziki.
Eh. Sawa.
Atatujali na sisi wazee.
Eh, ndio nimwambia siende tena huko akapata pata vikundi huko na nini tena akatusahau wote sisi.
Wakamdanganya ni wengine.
Eh.
Nitazidi kumuonya.
Haya, haina shida.
Twende mwanangu.
Sawa.
Mwanangu twende mjini. Sawa. Uende ukapate mambo mazuri. Sawa. Tena mimi ninavyoongea mwanangu, unisikilize. Sawa. Yaani babako mdogo akisema kachote maji, nenda kachote maji. Acha dharau. Unaona vizuri eh? Hili ndio begi lako mwanangu. Najua siku utakuja hapa na wewe una mbegi huo, eh? Una matunda hayo. Si unaona vizuri eh? Kuwa makini mwanangu.
Sawa baba.
Wanaume usiwawaze kichwani. Alafu jua babako na kifua kinasumbua.
Pole baba.
Sawa mwanangu. Mimi nakuombea kila la heri. Mwanangu endo ukapate mafanikio. Mwanangu usije ukajali masuala ya mapenzi. Mwanangu nikija kusikia unajali masuala ya mapenzi na kuchinja.
Sawa baba.
Tunaelewana eh?
Ndiyo.
Tuondoke. Ukija kuzingua mwanangu, na uchungu babako. Hapa mpaka stendi mbali. Boda boda. Ngoja kwanza. Ndugu yangu vipi? Uko poa? Huyu mwanangu nataka umpeleke stendi. Sawa? Umpeleke stendi aende akapande basi la mkoa. Naomba umsimamie pale, sawa? Mpaka anapanda basi anaenda mjini, anaenda Bongo. Si unaelewana? Naomba msaidie mwanangu. Mama, nakutakia kila la heri. Sawa? Usije ukaendekeza mapenzi, kafanye kazi. Sawa? Mtoto wa sasa, ngoja nikupandishe mwanangu. Haya panda. Haya kwa heri. Taratibu bwana.
Vituko na vitimbi vya watoto 2000. Vituko na vitimbi vya watoto 2000. Watoto wa 2000.
Oh, dada.
Oh, vipi mama?
Kama kawaida mama.
Kama niambie.
Ah. Wale. Vipi sasa kaka mchakato?
Mshikaji wangu mbona kama hivyo? Mimi tunaona kabisa tumekutana njiani natoka nini?
Watoto wenu nyewe mnapenda kulialia sana.
Kwani bado shilingi ngapi mshikaji wangu?
Mnapenda kulia. Nakudai 30,000.
Da.
Basi mimi naomba nikupunguzie leo 2000. Maana hapa umenikuta njiani natoka, pesa nimeacha nyumbani.
Mimi kwani nisemaje? Mimi hela yote nayo ukiuta nachukua, kikubwa usio mgaigai.
Okay, hii hapa. Sema mzigo nimeuelewa mshikaji wangu.
Huu mzigo kama unavyojua mzigo uko dukani.
Uko dukani.
Eh.
Bei gani mshikaji wangu?
Huu mzigo uko kwa ni wewe.
Ehe.
Niachia 50.
50. Sasa nikwambie kitu, tuelewane kitu kimoja. Kesho ukija mimi nakupa pesa yako.
Ah, sawa.
Na kumalizia ile afu hii hapa nitapunguza 30,000 unidai 20,000.
Ah, tulia kwanza bwana. Ngoja. Nakudai shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Si bado 5,000, bado shilingi ngapi tu bwana mshikaji wangu?
Bado unaona sasa unavyojisahau.
Ah.
Yaani bado nakudai, bado tena unataka tena mzigo mwingine.
Basi sawa, nitakumalizia hiyo pesa yako kesho na hela ya mzigo kesho nakupa.
Unasikia? Usizingue.
Siwezi kuzingua. Wewe si unajua mambo yangu.
Freshi.
Poa.
Mimi nipo kama unavyoniona.
Ela, shikamoo.
Baba, ujambo?
Jambo.
Nimewakuta wenyewe.
Eh, wapo ndani.
Odi. Wenyewe. Odi.
Oh, mami. Karibu shoga.
Asante, ulikuwa umelala.
Niambie.
Safi.
Vipi?
Safi. Kwema.
Kwema. Karibu.
Asante, nimekuja leo.
Sio hata nikukaribisha hapa, yani mnyonge mnyonge. Karibu shoga yangu. Mimi nikupe kiti ukae. Maana ndugu yangu mgeni hata simu. Sio kwenye simu.
Haya.
Niambie mwanamke wewe.
Naona ugeni ule shoga yangu. Dada wa kazi ni?
Amna shoga yangu, ile wifi yangu.
Oh, Kumbe. Kazuri.
Wewe tena.
Mie tena huyo.
Ah, boy.
Nipoe na nini?
Uzuri wake nini?
Nimempenda shoga yangu.
Umempendea hapo hapo. Umempendea nini shoga yangu yule mwanamke mwenzio unampendaje wewe?
Kwani kumpenda mpaka kufanya nini unavyofikiria wewe?
Niambie umempendaje? Unataka mfanyakazi wako au?
Acha mfanya kazi, sasa anasoma yule.
Kaja hapa ili asome.
Bwana, wewe nipe nikakae naye hata siku mbili tatu nitamrudisha basi.
Unataka ukae naye? Wewe?
Ndiyo mimi.
Sikuamini amini.
Ah, kumbe kuna ugeni hapa nje.
Ndiyo.
Mume wangu.
Shemeji vipi?
Safi kwema.
Kwema habari. Kwema za kupotea.
Nzuri.
Ah, soko hadi nika huko.
Tupo.
Ah, huyo kaka afanya kazi yake vizuri.
Wewe mume wangu naye.
Jamani, sisi tunapa maua yake.
Hamna.
Kwa sasa ngoja nifike kwa Mangi kwanza hapa kacheze mpira, unajua.
Aya, kwa hiyo.
Hala kuna ugeni nini eh? Shemeji, na ukimbia kidogo rafiki yangu.
Oh. Haya.
Kwa hiyo baadaye. Kama nikikukuta lakini.
Na hata utonikuta.
Bado tutaonana mtaani situko.
Sawa.
Ah, kwa hiyo wife. Kwa hiyo. Alafu na Amina. Usisahau kwa hapa Albata Kumba.
Sawa.
Haya.
Shoga yangu.
Shemeji yetu mpole. Katulia. Shoga yangu hapo umepata.
Hamna. Nimepata. Mbona alikuwa anakusifia sifia alafu ngosha.
Tuyaache kwa haya yote. Kuhusu yule binti, kwa hiyo inakuwaje sasa?
Mpaka niongee na mume wangu.
Ongea basi na wewe.
Wewe unamtaka ukafanye nini?
Mimi nataka kama tu nimwache nyumbani. Si unajua mimi ndugu yako tena mishemishe mjini hapa nitaishije? Eh?
Kwa hiyo shoga yangu kuna usalama huko, ni umchukue mtoto wa watu aende kukaa huko na afu mwisho siku mbili hapa iwe tafulani.
Mna usalama upo shoga yangu, au niamini?
Kuamini na kuamini.
Eh?
Ila ndugu yangu uaminifu. He, yaani kama nilivyokuambia, siku kwanza niongee na shemeji yako, tukikubaliana ndo nitamwambia bwana shemeji yako anataka kakae na mdogo wako.
Basi mimi namuomba leo tu na kesho.
Wewe naye mbona king'ang'a?
Nipe tu leo, mimi kesho nitakuja kumuomba. Au utaongea naye wewe afu utanijulisha kwenye simu.
Si nikubali, si nikatae.
Kwa leo tu.
Kwa leo tu. Unani promise?
Ndio.
Kwa hiyo basi kama vipi leo unaenda naye umrudishe.
Sawa.
Maana mume wangu akirudi hapa sipomkuta hapa itakuwa hai hai, au unataka ndugu yangu nipigwe mpaka nitolewe?
Wala hamna.
Simuone mpole. Acheki na wote.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Kwa nikuitie.
Muite.
Amina. Njoo. Njoo ifi yangu. Unaona kalivyokaa pole.
Kapole kweli nimekapenda.
Hana mambo mengi. Wifi yangu nikuombe kitu wifi yangu. Unamwona huyu? Shoga yangu anaitwa Zita. Anakuomba akakuonyeshe onyeshe mji, mkatembee kidogo, baadaye atakurudisha.
Sawa.
Basi sawa. Kwa umekubali wifi yangu. Hamna shida.
Haya.
Haya, niwatakie safari njema. Ila kama nilivyokuambia, usisahau. Mapema bado mdogo huyo.
Sawa, wala usijali. Na kuna kitu hiyo kesho kutwa nikija au kesho. Kuna umbea nataka nije kukupa shoga yangu.
Wewe tena.
Unisupport, unisaidie.
Mimi lazima nikusupport.
Na ndio kilinileta hapa kikubwa umbea, ila vingine hivi nimejiongeza vya ziada.
Haya shoga yangu, safari njema. Haya. Wewe usijibinue.
Karibu baba.
Asante. Jambo. Mashallah, mzima kabisa. Samahani. Mwenzako yuko wapi? Ametoka. Sasa je, vipi kuhusiana na mipango yangu imefikia fikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi nyumba tuko sawa.
Yaani mbona ongea kirahisi sana? Mbona ongea kirahisi kwa sasa hivi hatuko sawa? Hebu ongea nikuelewe.
Sasa nitakwambia nini baba? Nimekwambia kwa sasa hivi hatuko sawa, ila pesa yako tutakupa.
Pesa yangu mtanipa lini? Siku yoyote. Ah, unaonaje mimi leo nikasema leo nifunge chumba changu afu mtakuja kulala siku yoyote?
Sio
Hapana. Hii ni kweli. Kila kitu mimi nahitaji pesa. I need money kwa sababu
pesa sawa, utapewa, lakini tuvumilie mpaka wiki ijayo.
nimejenga. Hapana, kwanza hebu usinishike kama hivyo. Hebu niache kwanza. Hii nyumba mimi na mke wangu tumepata tabu kutengeneza, tumenunua matofali, tumefanya kila kitu kwa ajili ya hii nyumba, tumetumia gharama kubwa.
Najua.
Hey, hey. Mbona hivyo tena?
Hamna kusikiliza, kwani baba mwenye nyumba nini?
Da, I say hii ngumu. Kwa hiyo hapa naona hapa kodi nitakuwa silipwi.
Kodi utapewa.
Lini?
Utapewa, nitakupa wiki ijayo.
Kweli kabisa. Haki ya Mungu. Hapia.
Kodi yako utapewa. Usijali.
Nashukuru. Lakini kama ikiwa vizuri nitakumilikisha hata usilipe kodi.
Wow. Itakuwa jambo zuri sana.
Da, nashukuru kabisa. Asante.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe tu.
afadhali baba mwenye nyumba, maana bora akatubomboka. Nimechoka na ili swala la kodi kila siku, kodi kodi. Hapana. Vipi, mbona unaongea peke yako? Vipi?
Safi.
Karibu, naona uko na mgeni. Marahaba, karibu. Karibuni.
Asante.
Sasa mbona umesimama mbali?
Mpenzi, unamwona huyu? Huyu ndo shoga yangu, udugu wangu. Kwa hiyo ukija hapa jione kama uko nyumbani, sawa? Mami,
Karibu.
mzigo mpya unaingia.
Usijali, mimi tena.
Ha?
Karibu.
Karibu mami.
Karibu, kuna pita naye ndani. Ndani mtulia, mimi niko hapa nikupe kidogo. Sema kuna kitu nataka nikwambie. Oa. Baba mwenye nyumba kaja hapa. Kanisumbua. Lakini sasa hivi tuko free. Kaniachia ile nyumba bure.
Huyo baba mwenye nyumba kitambi.
Huyo huyo.
Fliki vipi, mbona sijaelewa?
Wewe nawe hujui mambo yetu hao. Wewe nini?
Auchelewi basi na wewe tena.
Asa nifanye nini? Sina pesa ya kumpa, nifanye nini? Na hata kama ningekuwa nayo nisingempa.
Makubwa. Kwa hiyo kamuingiza tayari.
Ah, tayari kila kitu kalainika mwenyewe.
Kana kujua shoga yangu mie. Upoi.
Napoaje ni kwa mfano naanzaje?
Bora lakini maana ile kashikasha anatuletea hapa mwenzangu. Ah, nimekuunga mkono.
Ndio hivyo.
Haya na mimi
Aya, mimi niko hapa mama moja, kuna mtu nachati naye hapa, kama nitatoka nitakwambia. Haya, poa. Sema da, huyu mtoto kakaa vizuri huyu. Ngoja huyu nitamtafutia bosi wake.
Oh, dazita.
Oi.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Niambie.
Naona leo umejipigilia pigilia.
Eh?
Vipi hapo sasa? Fanya fanya kweli sasa tumalize malizie nyumba yako.
Nemo umeanza.
Sasa nimeanza nini sasa? Kitu gani?
Mimi leo sina vyangu vipi?
Kwa hiyo nafanyaje? Changamka bana, nipe hela hiyo. Unajua mganga wako ushaanza.
Acha.
Hem, kausha kwanza.
Hebu kwanza
Sikia kwanza Zita. Hizi kazi ujue. Eh? Hizi kazi ujue.
sawa, nimekuelewa bwana wewe.
Acha kuza. Nini?
Ah, twende.
Subiri kwanza sasa, hiyo hela yangu ndio ipo huko ndani unaifuata kwamba uwezi kuchukua.
Wewe kwa mtoto mdogo uelewe, usichelewe.
Ah, naelewa kila kitu. Unajua hela mimi ninachotaka hela. Unajua hela kwanza ili tufanye mazingira.
Bwana, acha mambo ya kitoto bwana.
Hem, sikia kwanza.
Sasa na mimi sikia nikwambie.
Hiyo hela naikuta huko ndani.
Wewe shida yako ile shida yako nini?
Nataka hela.
Haya twende, naenda kukupa hela.
Baridi, mimi si ndo haya.